My beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nitakuelekeza namna ya kutumia kijiko kwa ajili ya ngozi yako. Kama uko na chunusi, tafadhali angalia video hii. Kama utakuwa una madoa katika ngozi yako, pia tafadhali angalia video hii. Kama unahitaji kupata ngozi teke, ngozi ambayo inang'aa, ngozi ambayo ina glow na ngozi ambayo ya kupendeza, tafadhali video hii itakuwa inakuhusu. Wale ambao wako na weusi kuzunguka macho, pia video hii inawahusu sana kwa ajili ya kuondoa weusi wote kuzunguka macho. Kama utakuwa umeungua na cream au ngozi yako imechoka sana, tafadhali angalia video hii namna ya kutumia kijiko kwa ajili ya kutengeneza ngozi yako kuwa soft yenye kuvutia. Ndani ya siku 3 tu utaanza kuona mabadiliko, ngozi yako itang'aa na itapendeza. Vifaa nitakavyovitumia, nitatumia mafuta ya nazi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Utatumia aina yoyote ya mafuta ya nazi ambayo wewe uko nayo. Mafuta ya nazi yanasaidia sana kufanya ngozi yako glow, yanasaidia sana kufanya ngozi yako ipendeze. Pia nitatumia aloe vera gel, ambayo aloe vera gel hii ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi yako kwa sababu ina moisturize ngozi yako na inakupa ngozi yako kuwa nzuri yenye kuvutia. Tafadhali tumia aloe vera gel. Pia unahitajika kuwa na coffee, yani inamaanisha kahawa. Kofi au kahawa ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa weusi wowote ule katika ngozi yako, uwe na madoa, uwe na makovu au uwe na ngozi yoyote ambayo imechoka, basi kahawa inafanya kazi nzuri sana ya kuondoa hali hiyo ya kuchoka. Kwa hivyo basi, hivi ndivyo vifaa ambavyo tutakavyovitumia leo kwa ajili tu ya kutengeneza ngozi yetu. Je, unahitaji kuwa na ngozi teke kama mtoto mdogo? Njia hii ni suluhisho lako. Pima kiasi cha kahawa ambacho wewe unachokihitaji, ila kwa mimi nitapima kiasi cha kijiko kimoja tu cha chai ambacho kiko hapo katika video yangu. Baada ya kumaliza hapo sasa, nitachukua mafuta yangu ya nazi na nitakadiria size ambayo mimi ninayohitaji. Baada ya kumaliza kuweka mafuta yangu hayo ya nazi ambayo size ambayo ninahitaji mimi, nitaanza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko wangu huu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyokoroga vizuri kabisa mchanganyiko wangu huu. Hakikisha unakoroga ndani ya dakika 1 mpaka dakika 2 ili kusudi mafuta yako yaweze kuchanganyika vizuri na kahawa yako. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utaacha mchanganyiko wako huo kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 10 ili kusudi mafuta yako au kahawa yako iweze kulainika vizuri na iweze kuingia mafuta vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kuacha mchanganyiko wako utakuwa unafanana kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mchanganyiko wangu huu unavyofanana umekuwa mzuri wenye kuvutia. Sasa baada ya kumaliza kusubiri sasa utaanza kukoroga taratibu kabisa, na baada ya hapo chukua jeli yako ya aloe vera. Unaweza ukatumia jeli ya aloe vera kama jinsi ambavyo niko nayo hapa katika video yangu, na utaweka size ya kukadilia, yani size ambayo wewe unahisi inafaa. Ila pia unaweza ukatumia aloe vera gel ile ya miti. Baada ya kumaliza kuweka aloe vera gel yako, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako umechanganyika vizuri, umekuwa mzuri wenye kuvutia. Kwa kawaida aloe vera inakuwa inachukua muda mrefu sana kipindi ambacho utakapokuwa unachanganya. Hivyo basi usione shida sana kutumia dakika zako au muda wako ili kuweza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo. Koroga mchanganyiko wako huo mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri na rangi imeanza kubadilika kwa mbali hivi, basi hapo ndio utakapojiridhisha kuwa mchanganyiko wako sasa uko tayari kwa ajili ya kutumia. Sasa mchanganyiko wetu huu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia nani mchanganyiko huu? Anatumia mtu yoyote yule ambaye yuko na makovu katika uso wake, mtu yoyote yule ambaye yuko na weusi kuzunguka macho yake, ambaye ana ngozi ya kuchoka, ambaye anahitaji kufanya ngozi yako kuwa teke na nzuri yenye kuvutia. Unachotakiwa kufanya, tafuta tishu au kifaa chochote ambacho uko nacho kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kunja tishu yako taratibu kabisa kama ambavyo mimi nakunja hapa katika video yangu na kuhakikisha kuwa inakuwa kama kitambaa hivi. Baada ya kumaliza kupata size kama hii ambayo unaona hapa katika video yangu, utaichukua hiyo size yako na utaenda kuichovya katika huo mchanganyiko wako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu.
Baada ya kumaliza kuchovya mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tumia tishu yako hiyo hiyo kwa ajili ya kupaka katika ngozi yako. Tafadhali usi scrub, utakuwa una massage taratibu kabisa ngozi yako hiyo. Kama kuna sehemu una weusi kuzunguka macho, utaweka tishu yako hiyo katika sehemu hiyo ndani ya sekunde fulani, alafu utaihamisha sehemu hiyo na kuweka katika sehemu nyingine. Hiyo itasaidia sana kufanya mafuta au zile vitamin ambazo ziko katika kahawa na vitu vingine viweze kuingia vizuri katika ngozi yako na kufanya ngozi yako kuweza kuglow, kuwa smooth na pia kupendeza na kuwa teke kama ya mtoto mdogo. Baada ya kumaliza kupaka uso mzima kwa kutumia tishu yako ambao unaitumia, tafadhali utachukua kijiko chako ambacho utakuwa umekiloweka katika huo mchanganyiko na utaweka katika eneo la macho yako, chini ya macho yako ambako kwenye weusi. Epuka sana kuweka katika macho ndani, utaweka nje katika eneo ambalo linazunguka macho yako. Kwa hivyo basi utaweka kijiko chako taratibu kabisa kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika kamera, ili kusudi kuweza kuondoa ule weusi wote ambao unakusumbua. Kama utakuwa na madoa sehemu nyingine, pia utachukua kijiko hicho na utakiweka pia kwa dakika kadhaa, pia utakiondoa. Hivyo itasaidia sana kuweza kuondoa ule weusi ambao uko unaokusumbua katika ngozi yako. Baada ya kumaliza hapo, utafuta kwa kutumia tishu yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, ili kuondoa dead skin yote, yani ngozi ambayo imechoka utaiondoa kwa kutumia tishu yako. Baada ya hapo, utaenda kuosha kwa kutumia maji ya uvuguvugu kwa ajili ya kufanya ngozi yako kuweza kuglow na kuondoa mafuta ambayo hayahitajiki katika ngozi yako. Hapo sasa utakuwa umemaliza kufanya zoezi lako la kutengeza ngozi yako kuwa nzuri yenye kuvutia. Tumia mchanganyiko huu mara kwa mara na mfululizo, ndipo utakapoona matokeo chanya katika ngozi yako. Ila tu wale ambao wako na ngozi kavu itawasaidia sana kabisa, ila wewe mwenye ngozi ya mafuta, tafadhali, kama itakuwa mafuta ya nazi yanakuathiri katika ngozi yako, unaweza ukabadilisha na ukatumia mafuta ya olive oil, mafuta ya almond oil, mafuta ya peanut butter oil, mafuta yoyote ambayo unahisi kwako yatafaa katika ngozi yako. Ila kama una ngozi kavu, hili ndio suluhisho lako pasipokuwa na doubt yoyote ile. Wale ambao wako na combination skin pia unaweza ukatumia, na yule ambaye yuko na oil skin anaweza akatumia kiasi kidogo katika sehemu ili kuweza kucheki, inaweza ikamsaidia au inaweza ikamletea negative side katika ngozi yake. Akiona haijamletea negative side, basi ujue njia hii itakusaidia pia kufanya ngozi yako kuwa nzuri na kuondoa tatizo ambalo chunusi zinakuwa zinakusumbua. Moisturize ngozi yako kwa kutumia mafuta yote yoyote yale ambayo ni mazuri sana kwa ajili ya kumoisturize ili kufanya ngozi yako kuweza kuglow, kufanya ngozi yako kupendeza na kufanya ngozi yako kuwa nzuri kama ya mtoto mdogo. Hautojutia kwa sababu unajua nini? Kahawa ni suluhisho kubwa sana katika kila aina ya ngozi ambayo tuko nazo. Na hiyo ndio siri kubwa sana ya kutumia kijiko katika ngozi yako. Tafadhali, kama utakuwa umependa video hii, naomba subscribe katika channel yangu ya Cute Flora, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Jina langu mimi huwa naitwa Cute Flora. Tunaona video inakuja, na kwa leo naomba niishie hapa na ninawapenda sana. Bye bye.